Jaji Mkuu Jaji Profesa Ibrahimu Hamisi Juma naye akimsindikiza yuko hapo katika zoezi hili muhimu kabisa katika mizani ya sheria, kwani kunapokuwa na jengo la mahakama kama hili, shughuli kubwa inakuwa mahakama inafanya shughuli yake. Hivi sasa ninavyozungumza, waziri mkuu huyo anakata utepe kuzindua rasmi jengo la mahakama ya wilaya ya Ruangwa. Naona pale wanateta kidogo. Naona pia jaji kiongozi Eliezer Mbuki Feleshi yuko pale anamuelekeza basi. Naona pia yupo mkuu wa mkoa wa Lindi. Naona tayari utepe huo umekwisha katwa basi kuashiria zoezi hilo limefanyika kwa uzuri kabisa, na waziri mkuu amewasili tu na kuanza kufanya shughuli hiyo. Wanapeana mkono pale na jaji mkuu, Jaji Profesa Ibrahim Hamisi Juma ambaye ni kiongozi aliyobeba dhamana ya mahakama na msomi wa juu kabisa katika masuala ya sheria. Na hivi sasa wanaingia ndani kujaribu kuangalia jengo hili liko vipi, liko kwa namna gani, na pengine kupata mawili matatu katika kiashiria hichi kinachoashiria kwamba mahakama imepiga hatua kubwa sana. Na waziri mkuu yuko ndani sasa jengo hili akipewa maelezo mazuri kabisa kuhakikisha kwamba anaelewa na kufahamu vizuri namna ambavyo mahakama itafanya kazi hapa Ruangwa. Hili ni eneo lake la kiutawala, ni licha kuwa ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni mbunge wa Ruangwa. Kwa hiyo unaweza kusema shughuli hii ya mahakama inafanyika nyumbani kwake. Kwa hiyo ni hatua nzuri kabisa kwake. Naona akiwa mfuatano watendaji wakuu wa mahakama katika kuhakikisha kwamba wanampa maelezo jengo hili linalojengwa. Kwa muda mrefu mahakama imekuwa na changamoto ya majengo, na hiki ni kilio ambacho kimekuwa kikipelekwa kwa serikali muda mrefu, tuboresheni majengo. Kwa hiyo mwitikio huu mkubwa kabisa ni matokeo mazuri kabisa kwamba sasa mahakama imeamua kuboresha, na ikumbuka kuwa katika mwanzo tu kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Tunajaribu kipaza sauti, majaribio, majaribio.
John Pombe Joseph Magufuli alipoingia madarakani akasema moja ya jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba mahakama inakuwa kamili, inakuwa sawa, na akazungumza kabisa ataboresha mahakama na fedha zilitoka na tayari, na huu ni mmoja kati ya mradi mkubwa.
Halo, halo, halo. DJ, DJ. Majaribio, majaribio.
Nitakueleza hapo baadaye namna ambavyo ni mkakati mrefu kabisa. Na hapo ni eneo ambalo kesi na shughuli mbalimbali zitakuwa zikisikika. Nje huku vijana wanarindima ngoma, wanashangilia.
Tunajaribu kipaza sauti, majaribio.
Hivyo hatua hii ni muhimu. Wataalamu wa sheria wanasema kuwa haki iliyocheleweshwa ama iliyopatikana kwa wasiwasi ni haki ambayo haijapatikana ama inaingilia ule mchakato wa kuipata haki.
Halo, majaribio.
Kwa hiyo wanashangilia kwamba sasa Ruangwa nao wamepata jengo la mahakama, na si kwamba mahakama ilikuwa ipo, ilikuwepo, lakini jengo hili litafanya sasa shughuli hizi ziende kwa uzuri kabisa. Na naona napata maelezo kutoka kwa Eliezer Mbuki Feleshi, jaji kiongozi wa Mahakama Kuu, akimweleza namna ambavyo mahakama hizi sasa zitahakikisha ama zitarahisisha ile shughuli nzima ya mahakama, kusikiliza mashauri mbalimbali nyumbani hapa katika vyumba mbalimbali. Kumbuka kuwa hii si mahakama tu, itakuwa ni ofisi pia za watendaji wa mahakama hapa Ruangwa. Katika ule mchakato wa kutenda majukumu yao ya kila siku watakuwa wakipata shughuli zao hapa. Ikumbuke kuwa hivi sasa tunavyozungumza pia kuna mahakama kuu na zenyewe zimejengwa, zinasubiri tu wakati wowote kuzinduliwa majengo ya mahakama kuu. Mahakama Kigoma pale, mahakama kanda Kigoma, mahakama kuu pia Musoma, Sumbawanga, Mbeya tayari imekwisha anza kufanya kazi, na nyingine hizo zote hizo zinaboresha na kuileta.
Na mtazamaji, tunaomba radhi kwa sauti kukatika katika eneo la Ruangwa. Kama ambavyo unaweza kushuhudia katika runinga yako ni kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim tayari amekwisha zindua jengo la mahakama ya wilaya Ruangwa, Na huu ni mwendelezo wa shughuli ambazo zinafanywa na serikali katika kuhakikisha kwamba mahakama za Tanzania zinakuwa na majengo ambayo yanakuwa na himili idadi za watu. Kumbuka kwamba kumekuwa na changamoto kubwa katika idadi ya watu pamoja na ukubwa wa mahakama zetu. Hivyo serikali imeendelea na jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba majengo ya mahakama za wilaya yanakuwa na uwezo wa kuweza kuhimili ongezeko la watu. Na hivi karibuni tu Rais Dr. John Magufuli naye alizindua mahakama ya wilaya katika eneo la Chato, katika wilaya ya Chato, na hii ni kuashiria kwamba jitihada ambazo zinaendelea kufanywa ni kubwa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Wenzetu watakavyokuwa tayari katika eneo la Ruangwa, bado tutakurejesha uweze kuendelea kufuatilia kwa mwenzangu Amini Anthony Mgeni. Na waziri mkuu anaendelea na ziara yake katika eneo hilo la Ruangwa, na kama ambavyo unashuhudia katika runinga yako ni kwamba kikubwa ambacho leo amekifanya ni kwamba ni uzinduzi wa jengo hilo la mahakama, na kwa mujibu wa ratiba ni kwamba atazungumza na watendaji pamoja na watu ambao wamehudhuria katika eneo hilo kushuhudia uzinduzi wa jengo hilo la mahakama ya wilaya ya Ruangwa. Kama ambavyo unashuhudia katika runinga kwamba wananchi wapo katika eneo hilo pamoja na viongozi mbalimbali wa vyombo vya ulinzi na usalama, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba siku hii ambayo imetengwa katika wilaya ya Ruangwa inafanikiwa vyema. Na kama ambavyo unashuhudia ni kwamba zoezi hili limeandaliwa na Mahakama Kuu, Mahakama ya Tanzania, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaenda na kasi ambayo inafanikishwa na serikali ambayo ipo madarakani. Kumbuka kwamba Rais Dr. John Magufuli alishatoa maagizo kwamba moja kati ya jambo ambalo linamkwaza sana ni kuona mlundikano mkubwa wa wafungwa katika magereza mbalimbali, na moja ya kigezo ambacho huwa kinatajwa ni vitendea kazi kuwa pungufu pamoja na kesi kutotatuliwa kwa wakati, na serikali ikaamua kwamba kuhakikisha kwamba mahakama zinajengwa kwa kuhakikisha wananchi wanaweza kupata huduma ya uhakika na kwa wakati mwafaka. Na kama unavyoweza kuona mtazamaji katika runinga yako ni kwamba tukio hili limehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, lakini katika picha tumeweza kumshuhudia Spika wa Bunge la Tanzania Job Yustino Ndugai. Ni moja kati ya viongozi ambao wapo katika eneo hilo la wilaya ya Ruangwa katika mkoa wa Lindi. Na moja kwa moja kwako Amini Anthony Mgeni uweze kuendelea tafadhali.
Ambaye sasa tumpe nafasi aendelee kuelezea.
Wa jengo hili la mahakama ya wilaya ya Ruangwa. Kama ilivyo utaratibu wetu wa Tanzania, tuna viongozi wetu wawili wa dini ambao wao wataanza shughuli hii kwa kutuombea ili tuendelee kuwa na amani. Namuomba Sheikh wa wilaya ya Ruangwa Musa Hashim Liambamba, karibu sana.
Na mtazamaji, kinachoendelea ni dua, na kama ambavyo unashuhudia katika runinga yako bado tatizo la sauti linaendelea kushughulikiwa katika eneo hilo la Ruangwa katika uzinduzi wa jengo la mahakama ya wilaya ya Ruangwa, ambapo mgeni wa heshima ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, mbunge wa Ruangwa, ndiye ambaye amefanya zoezi la uzinduzi, na kinachosubiriwa hivi sasa ni Kinachosubiriwa hivi sasa ni dua ziweze kukamilika, na kama ambavyo unafahamu kwa shughuli za kitaifa, shughuli hizi tunamtanguliza Mungu kwanza, kwa sababu yeye ndiye mweza wa kila jambo, na ndivyo ambavyo tumefunzwa katika maandiko kwamba yatupasa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kuombea viongozi wa kitaifa, na ndicho ambacho kinafanyika hapo hivi sasa. Na sauti itakavyotengamaa tutarejea kwa wenzetu Festus Makerubi pamoja na Amini Anthony Mgeni kuweza kuendelea na ratiba ambayo imeandaliwa katika eneo hilo la kazi ya leo, kazi ambayo ni ya uzinduzi wa jengo la mahakama ya wilaya Ruangwa katika mkoa wa Lindi. Na mtazamaji, kumbuka ni uzinduzi huu wa jengo la mahakama ya wilaya ya Ruangwa, na katika ratiba inavyoonyesha ni kwamba kutakuwa na salamu za mkoa wa Lindi ambazo zitatolewa na mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi, lakini vile vile kutakuwa na salamu kutoka kwa mahakama ya Tanzania, na vile vile ratiba inaonyesha kwamba moja kati ya viongozi watakaozungumza hapo ni pamoja na